Mungu katika kumpea mtu yoyote chochote ambacho anachokiomba, huwa kwanza anaangalia kitu kinaitwa haki ya huyo mtu. Maana sio wewe peke yake umeomba hicho ambacho unakihitaji. Kuna watu wengine 100 wanahitaji hiyo gari. Kuna watu wengine 11 ama 1,000 wanahitaji kuingia kwenye ndoa hii dakika umeomba hii this minute. Sasa Mungu katika kuwapea watu huwa anaangalia haki, anaangalia haki kwamba huyu ambaye ametoa huyu ametoa sadaka ya milioni 1, lakini huyu mtu kwenye akaunti yake yeye ni bilionea, ametoa milioni 1, lakini huyu mtu mwingine ametoa shilingi 50, wakati ule kwenye mfuko wake ako na shilingi 100. Unaona sasa? Kwa hivyo Mungu anaangalia udhamana huyu mtu kwamba huyu mtu nafaa nipee nani kulingana ni nani ambaye ako na haki zaidi kuliko mwingine. Anaona kwamba huyu ametoa 50 wakati ule mfuko wake uko na 100, ako na haki ya kupata zaidi ya yule ametoa milioni 1 na kwenye akaunti yake ni bilionea. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika ulimwengu wa kiroho hakuna kitu kinaitwa ubaguzi. Ubaguzi unatokeanga pale ambapo neema ya Mungu tu inamshukia mtu, ya kwamba Mungu anaamua kuchagua mtu, anaamua kufanya nini? Anaamua kumpea mtu kitu pasipokuwa na sababu. Hapo neema ya Mungu ama the grace inatokea pale. Lakini Mungu akiwa ameketi kwenye kiti cha haki, ukimwendea ukihitaji chochote, huwa anapimanga kwa kipimo cha haki, ya kwamba huyu mtu wa mashetani ametoa mtoto wake ili kwamba apate gari, ili kwamba apate mali. Lakini wewe mwenyewe hata kuomba uombangi kanisani. Ukienda kanisani wewe ni milionea, lakini unatoanga 51, lakini unamuomba Mungu kwamba akupee uwanja, lakini huyu mwingine ametoa mtoto wake anataka uwanja. Nyote mnataka uwanja. Wewe umeokoka, uko na umetoa 50 kanisani, auombangi, lakini umeokoka. Lakini huyu mwingine ametoa mtoto wake kama sadaka. Mungu akiwa amekaa kwenye kiti chake cha haki, akianza kuangalia, wewe utaona haki itamwangukia nani? Na hivyo ndivyo watu wa falme za giza wanafanikiangwa. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatoa ushuhuda, nilimsikiliza kwenye mitandao ya kijamii. Anasema ya kwamba kwenye ufalme wa giza huwa wanatoanga 90, no, more than 60% kama fungu la kumi. Wakati ule sisi tunatoa 10% kama fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho nilielewa hapo ni kwamba wao wenyewe wako serious sana na kile ambacho wanakifanya. Ndio maana kuna maandiko yanasema ya kwamba wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru. Kuna hekima wako nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu katika kukupea kile unakihitaji, pamoja na kuwa damu ya Yesu Kristo iko na uwezo wa kukununulia na kukupea chochote ambacho unakihitaji, lakini Mungu huwa anapimanga akitumia kipimo kinaitwa kipimo cha haki. Unahitaji kuwa na gari, lakini mtu mwingine wa falme za giza anahitaji kuwa na gari. Ameenda kwa shetani huyu mtu akatoa mtoto wake kama sadaka, lakini wewe mwenyewe unahitaji gari, na huyu mtu naye wewe naye unaenda kanisani, unaomba dakika 5, unamwambia Mungu nipee gari, unatoa sadaka 50, unaenda. Unaona haki itaangukia nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika ulimwengu wa kiroho, ndio Mungu akupee chochote ambacho unakihitaji, lazima ufikie level ya haki ambayo inahitajika ili ukipate hicho ambacho unakihitaji. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo, mlango wa 5 nadhani, kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9, maandiko yanasema ya kwamba huyu ni Yohana ambaye alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo. Akiwa pale, maandiko yanasema ya kwamba akaona kitabu ambacho kimeandikwa ndani na nje na kimepigwa mihuri 7.
Akatokea malaika mmoja akauliza, ni nani ambaye awezaye kukichukua kitabu na kuvunja mihuri yake? Kukakaa kimya mbinguni. Lakini kuna malaika mmoja alikuwa anakaa kwenye kikao na Mungu, alikuwa na siri. Akasema amepatikana mmoja ambaye awezaye kukifungua kitabu na kuivunja mihuri yake. Maandiko yanasema ya kwamba ni mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Maandiko yanasema akatokea mwanakondoo akasema, maandiko yanasema kwamba yule malaika akasema, mwanakondoo, tazama mwanakondoo anastahili kuivunja ile mihuri. Sijui kama unanielewa. Yaani watu wote mbinguni wote waliremain kuwa kimya, walibakia kuwa wamenyamaza, kwa sababu ili tukio la kuvunja mihuri, la kuteseka kwa ajili ya watu, ya kulipa dhambi za ulimwengu, ilionekana hakuna mtu ako na udhamana ama damu yake iko na uwezo wa kuvunja hiyo mihuri. Maandiko yanasema tazama mwanakondoo wa Mungu anatosha, akakufa akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa kwa damu yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anapotaka ulimwengu, alipoutaka ulimwengu kwenye kitabu cha John 3:16, maandiko yanasema kwamba kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Kwa nini Mungu hakututoa sisi wanadamu kama sadaka ili tujikomboe? Kwa nini Mungu angetafuta kamtu kamoja hapa duniani akatoe kama sadaka? Maana damu ya huyo mtu ilionekana iwezekani, damu ya mnyama ilionekana iwezekani, ilipimwa kwa kipimo ikaonekana haiwezekani, haina haki ya kutosha ya kulipa deni ambayo shetani alikuwa ametudai. Na Mungu ni Mungu wa haki, akaona kwamba nikitoa mwanadamu atakufa kabla ya wakati wake, atakufa akiwa bado hajalipia ile adhabu, ile deni ya dhambi. Kwa hivyo damu ya Yesu ikapimwa vizuri, ikaonekana hii damu inaweza, inatoshea. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho damu ya Yesu Kristo iko na udhamana wa kutosha na iko na nguvu ya kutosha, na huwa inazungumza kwa sauti kubwa kiasi kwamba ile damu, hakuna damu ingine iko na nguvu na uwezo kuliko damu ya Yesu. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa haki, na ikitokea kwamba akupee kitu, ukiona kitu ambacho umekimiliki, ujue kwamba kuna wengi tu walikuwa wanahitaji hicho hicho kitu, lakini haki yako imeonekana ya kwamba imekuwezesha kumiliki hicho kitu. Chochote ambacho tunakihitaji tunaweza tukakipata, lakini Mungu ndio akupee hicho kitu. Huwa anapimanga udhamani wako, na udhamana wako kwenye uelewa wako, iko katika uwezo wako vile umejitoa, na uko kwenye vitu mingi ambazo Mungu anaziangalia. Ndio maana utaona kwamba kuna mwanamke alienda hekaluni akatoa sadaka, lakini matajiri wengine wakakuja wakawekelea pesa mingi tu, lakini Yesu alipokuwa anapima akasema, bila shaka kama kuna watu watakuwa wanajibiwa kulingana na sadaka zao, huyu atakuwa wa kwanza, maana ndiye ametoa mingi. Kwa hivyo kama kuna watu walikuwa wamepanga mstari wakitoa sadaka wakiombea kitu ambacho kinafanana na yule mwanamke, yule mwanamke ile siku ndio yeye ndiye alipata hicho kitu wa kwanza, hata kama wengine walipata, maana alikuwa na value, alikuwa na haki ya kupata hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo tumesema ya kwamba the blood of Jesus ama damu ya Yesu Kristo huwa inatusaidia katika kusikia sauti ya Mungu, na tumesema inatusaidia kusikia sauti ya Mungu maana katika damu ya kila mnyama, katika damu ya kila mtu, hapo kuna kuanga na uhai, kuna kuanga na spirit. Kwa hivyo wachawi na waganga wakati ule ambapo wanaua mtu, wanachinja mtu, huwa wanaongeleshanga ile damu, ile spirit inapokea yale maneno, inaenda kutamka katika ulimwengu wa kiroho, na yale maneno yakionekana kwamba yako na haki ya kwamba hao wachawi wapewe, huwa wanapewa, maana God is a just God. Na kama ile damu itaonekana kwamba haina haki kuliko wewe, Utapata kwamba wewe mwenyewe ndio utapata.